Movich, mzee wa fact, dhidi ya Geita Gold leo goli moja, nusu fainali hii hapa.
Naam.
Tueleze sasa kile ambacho kimetokea. Young Africans wako nusu fainali kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation. Bana vipi?
Poa.
Mmeshinda mchezo wenu dhidi ya Geita ambao ulikuwa unapata tiketi ya kutinga nusu fainali. Tueleze imekuwaje?
Yes, tumeshinda japokuwa mchezo wa Yanga vs Geita hakuna mchezo ambao unakuwaga ni mwepesi. Siku zote mchezo unakuwaga ni mgumu. Tumeona mwaka jana tulimtoa katika hatua hii ya robo finali lakini kwa hatua ya penalty. Nakumbuka mechi ilikuwa ni ngumu sana mpaka tukaenda kumtoa kwa penalty. Kwa hiyo timu ambazo tunakutana nazo kama Geita waga, mimi binafsi nafurahi kukutana nazo kwa sababu inatupa changamoto ya kwanza kujua udhaifu wetu, lakini cha pili kujua na aina ya kikosi ambacho tunacho, yani ubora na madhaifu. Kwa hiyo kukutana na timu ambayo ukiingia tunamfunga 3, 4, 5 au hata 7 unajiona ni mkubwa, lakini unapoenda kukutana na watu ambao ni level zako wanakufunga, unakuwa kama unajidanganya mwenyewe, kama unajitekenya mwenyewe. Kwa hiyo sisi kukutana na mtu kama Geita bado anatumiza kichwa kwamba kuona timu yetu ina marekebisho kufanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo ni timu ambazo binafsi mimi na enjoy sana kukutana nazo kwa sababu ni tough game.
Kwa hiyo kuna madhaifu leo yameonekana kwa Young Africans, hao kusemaje?
So naweza kasema Geita hata tungeanza full mkoko bado waga anatusumbua. Ndio maana nimetoa mfano mwaka jana tulimtoa kwenye hatua ya hatua ya robo finali katika penati, lakini tukiangalia katika ligi, angalia namna ambavyo tunamfunga Geita. Waga tunamfunga kwa changamoto kubwa sana. Lakini leo tumeona mwalimu ameweza kurotate kikosi chake, wachezaji wengi ambao hawakuanza muda mrefu. Namzungumzia mchezaji kama Kibwana Shomari, japo ametoa performance nzuri sana upande wa kushoto, lakini muda mwingi sana kuwepo katika kikosi cha Yanga. Lakini hebu muangalie wachezaji kama kina Shaban Juma amerudi, yes, pale katikati wamecheza kina Aucho, wamecheza kina Aucho pamoja na Shua Boy, Bangala. Kikosi kilikuwa kizuri sana, lakini namna ambavyo tumeenda kucheza ni kuangalia kwamba nafikiri katika siku ya mechi inayofuata, siku ya Jumanne, tuna mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo lazima mwalimu afanye kurotate kile kikosi chake na tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kusema Yanga labda tulikuwa madhaifu kwa upande mmoja, hapana, ila ni Geita ni timu ambayo inatupaga changamoto sisi kufika mbali.
Nusu fainali hii hapa dhidi ya Singida Big Stars.
Yes, mchezo utakuwa mzuri sana ise. Nafurahi kukutana na Singida. Ni timu ambayo imewekeza vizuri. Pale katikati kuna Bruno. Nafikiri Bruno ndio itakuwa game yake ya mwisho kucheza na Yanga akiwa timu pinzani. Naamini Bruno atakuwa ndo nakwambia, yes, yani Bruno ndio atakuwa mechi yake ya mwisho kucheza na Yanga kama mpinzani wake.
Pata ndani. Masanza pata hii taarifa.
Yes, game ijayo atakuwa upande wa Yanga kwenda kucheza na Singida waajili wake wa zamani. Yes, sisi waga usajili tunafanyaga mapema. Yaani ikishafika kufunguliwa waga ni mahesabu tu na kutangaza. Kwa hiyo game itakuwa nzuri sana kwa sababu ya aina ya uwekezaji wa Singida, wanachezaji wazuri, quality player wenye uzoefu, na sisi tuna wachezaji wazuri wanafunguka. Unajua kukutana na timu ambayo mara nyingi inarudi nyuma huwezi kuenjoy, lakini kukutana na timu ambayo wanapenda kucheza ndipo ambapo unamuona Stefan Kiazizi akipiga ile mianya yake ya pasi, akipiga zile pasi zake za kusogea juu, lakini unamuona kina mtu kama Fiston Kalama Yele, unaona kina mtu kama Moloko anakimbia katika zile space, half space za kwenda kufunga. Kwa hiyo ni timu ambayo binafsi mimi na enjoy sana, lakini napenda zile battle ya Bruno akiwa anacheza hapa na kina Aucho, napenda sana waga na enjoy. Unajua sisi watu wa mpira ukikutana na timu ambazo kama zinashindana, zinashambuliana kwa nidhamu kubwa, lakini wanacheza vizuri, waga tuna enjoy sana kuliko kukutana na viungo ambao mara nyingi wanakuwa ni wakukaba na kurudi nyuma kublock mipira, waga huwezi kuenjoy. Unajua mpira miguu ni mchezo ambao unatakiwa kurelax, yani unakula popcorn huku una enjoy football.
Hao hao Singida shughuli yao inafahamika na mna mchezo nao wa ligi pale pale kwao Liti.
Yes, katika uwanja wa nyumbani. Yes, uwanja ambao I say itakuwa ni advantage kwao, lakini wajue kwamba wanakutana na Yanga ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo kucheza nyumbani sisi haituogopeshi kwa sababu tulienda kucheza na TP Mazembe Kongo na tukapata matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi tutaenda kwa kujipanga, lakini ni game ambayo narudia kusema ni game ambayo wanayanga wote wana kiu ya kwenda kuishuhudia kwa sababu watakiona kikosi chao kilichokuwa bora.
Na kikosi bora, mnakiri hilo?
Yes, why not? Tuko robo finali, tunaelekea nusu, tushaingia nusu FA. Tuko robo finali shirikisho, tunaelekea nusu finali, tuko robo finali tunaelekea nusu finali.
Wana Rivers wewe unajua. Rivers waliwategua msimu uliopita mwanzoni mwanzoni kabisa.
Tulikuwa tuna changamoto nyingi sana. Moja, wachezaji wetu walikuwa bado hawajapata vibali.
Yes, namzungumzia mtu kama Aucho Bangala, Shaban Juma, yes. Kwa hiyo alitukuta, so ni kaifunga Yanga ile, lakini Yanga ambayo ilikuwa na maboresho mengi sana. Lakini kipindi ambacho hata Nabi aliomba miezi mitatu ya kutoa ile system yake ya kuingia, yani kuifanya timu iweze kucheza kimuungano. Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa bado chemistry hazijakaa vizuri. Kwa hiyo safari hii wanakuja kukutana na kina Musonda pamoja na Mayele, pair ambazo zimekaa vizuri sana, combination nzuri sana, lakini wanakuja kukutana na Aucho the Tank, box to box midfield, wanakuja kukutana na mtu kama Stefan Kiazizi. Yani tukitoka tutajilaumu kwamba dai tumetokaje, lakini kwa aina ya kikosi ambacho tunacho safari hii hatuna excuse.
Moja ya klabu ambazo watu wanaiangalia ni kutoka South Africa, Marumo wanasema nafasi yake kwenye ligi kuu kule South Africa haiko sehemu nzuri, 16 ni mbaya sana, lakini wamefanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Hii inaleta tafsiri gani hasa kwenye mpira wa miguu?
Yes, nilimsikia ndugu yangu Zaka za Kazi akizungumza hilo swala. I say ni mtu ambaye nawaga namheshimu sana, lakini naona kama aliteleza kwa sababu ukisema michuano ya shirikisho ni dhaifu kwa sababu kuna timu South Africa inaenda kushuka daraja lakini imeongoza kundi. Si maneno ya kifootball. Maneno ya kifootball siku zote kuna approach mbili za kucheza kimashindano na kucheza ligi. Leo hii tunaona kuna timu nyingi kubwa barani Ulaya ambazo katika ligi zao wanafanya vizuri, lakini katika michuano ya kimataifa hawafanyi vizuri. Namzungumzia mtu kama PSG, namzungumzia mtu kama Man City bado anajitafuta, lakini hapo hapo kuna timu kama Chelsea kwenye ligi haifanyi vizuri, wako nafasi ya 11 huko, lakini katika michuano ya kimataifa yuko robo final anaenda kucheza na Real Madrid. Lakini tutoke huko mbali, labda tunaweza tukasema Ulaya ni mbali sana. Tuje hapa. Mimi nitegemea Zaka za Kazi alete mada kwamba Mudathir Yahya kacheza kipindi kirefu sana pale Azam, lakini hakuwahi kuwa na goli bora katika michuano ya shirikisho. Amekuja Yanga kacheza muda mfupi sana, of course kama miezi 5, amekuja kuwa na goli bora kutoka katika hatua ya makundi shirikisho CAF Confederation Cup. Hiyo ndio mijadala ambayo hangeileta kwamba sisi Azam tunakwama wapi, lakini kusema michuano si dhaifu si nini. Mwaka jana tumeona Pape Ousmane Sakho ameenda kuchukua goli bora tena akiwa na kina Mane, wakiwa na wachezaji wengi bora duniani, wakiangalia ile michuano wakarudi hapa Simba wakatamba sana. Lakini why Yanga kishiriki katika mashindano kama hayo mnasema ni dhaifu? Kwa nini tusibezi katika ubora na quality ya Yanga kwa sasa hivi? Kwa nini tusibezi hapa? Kwa nini tunabezi Yanga anachokifanya, akifanya vibaya tunaambiwa hawawezi kimataifa. Leo hii tunafanya kimataifa vizuri, tunaambiwa michuano ni dhaifu. Sasa watutajie ni michuano gani ambayo wenyewe wanaitaka ili tuweze kucheza. Lakini so far naamini huko alipo ujumbe utamfikia, na nimeomba Zaka za Kazi aje na mada kama hizo. Unajua mimi ni mzee wa fact, napenda tubishane kwa fact. Aje atuambie kwamba Mudathir Yahya tangia yuko Azam ana tuzo gani kubwa? Hana. Lakini kaja Yanga kacheza ana tuzo kubwa. Kwa hiyo tuzungumze mambo ya kifootball kama hayo, lakini kumfananisha sijui huyu kaanza huyu kaanza sio vizuri. Chelsea mwaka 2012 anaenda kuchukua UEFA, anamfunga Bayern wa moto pale nyumbani kwake, anamtoa Barcelona ya moto pale nyumbani kwake, anaenda kuchukua ile kombe. Chelsea alikuwa nafasi ya 10, alikuwa hafanyi vizuri kwenye ligi, lakini anaenda kule kimataifa unacheza kimtoano. Ligi unacheza kimarathon. Marathon ni mbio ndefu, una mechi takriban 30 na plus, wengine mpaka 38. Kimataifa ukipiga tathmini una mechi 6 za makundi, una mechi 2 za 16 bora, lakini huku kwetu tuna robo, una mechi 2 za nusu, una mechi 1 ya fainali, lakini huku kwetu kwa Afrika una mechi 2 pia za fainali. Kwa hiyo ukitathmini mechi kama hizo ni kama 10. Mechi 10 unaweza ukachanga karata yako vizuri. Lakini jambo la pili, kimataifa unakutana na timu ambayo hamjazoeana. Kwenye ligi mnakutana na timu ambazo zimezoeana. Sisi Yanga tulifungwa na EF. EF ni nafasi ya chini. Lakini kimataifa tumeenda kuweka rekodi ya kumfunga TP Mazembe nje ndani. Wanatuambia TP Mazembe ni wabovu. TP Mazembe wao walikuja katika Simba Day wakiwa na kikosi B Academy pamoja na Baleke, wachezaji ambao wanatolewa kwa mkopo. Walikuja wakamfunga Simba, Simba ambayo ina kina Chama, ina wachezaji wote ambao wanatambulisha. Wakafungwa na timu dhaifu ambayo wanasema Yanga imeenda kumfunga. Kwa hiyo tuweke heshima kwa Yanga. Unapoizungumzia Yanga, make sure una mwanasheria ili usiweze kukufuru.
Shukrani sana.
Haya, poa poa.